Rehema Migila, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Napenda kuuliza swali langu kama ifuatavyo. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, sasa hivi kuna tatizo limejitokeza kwamba kuna waraka unasema walimu ambao wamezidi, walimu wa art ambao wamezidi masekondari wanahamishiwa shule za msingi. Sasa hapa huu uhamisho utakuwaje ili hali Rais wetu alisema walimu wasihamishwe mpaka pale fungu lao litakapopatikana? Je, hao walimu wameshaandaliwa mafao yao ya uhamisho ili waende kwenye vituo vyao vipya, ili hali wizara imesema mpaka inapofikia Februari 15 walimu hawa wawe wamefika vituoni kwao? Lakini swala la pili, napenda kujua uhamisho wa kuwatoa walimu wa ati kutoka sekondari kuwapeleka primary yaweza kuwa unaweza kuathiri ufundishaji wa wanafunzi wa huko primary. Je, serikali imeandaa induction course kwa ajili ya walimu hawa ili waweze kukopu na ufundishaji wa walimu wa primary?
Swali la kwanza, kwa wale ambao wanaohusika ambao wamepata waraka rasmi, wakiusoma vizuri watagundua kwamba maelekezo yaliyomo katika waraka ule ni kwamba uhamisho unafanyika kutoka kwenye shule moja kutoka kwenye shule ya sekondari kwenda kwenye shule ya msingi ambayo iko karibu na eneo hilo, sio kutoa kwenye wilaya moja kumpeleka wilaya nyingine. Ikiwezekana uhamisho ule ni ndani ya kata, kwa hiyo hauna gharama za uhamisho. La pili, ule uhamisho kwenda kutoka shule za sekondari kwenda primary umezingatia kwanza kipaumbele kwa wale walimu ambao walijiendeleza. Zamani walikuwa walimu wa shule ya msingi, wakajiendeleza wakapata diploma na degree, hatimaye wakahamishiwa katika shule za sekondari. Kwa hiyo kuwarejesha kwenye shule ambazo ni za msingi ambazo wana uzoefu nazo hakuhitaji induction course ya aina yoyote. Kwa hiyo ndo kipaumbele ambacho kimewekwa, na kipaumbele kimezingatia walimu wa diploma na walimu wa degree ya kwanza.